Gilly Bonny Online TV.
Mechi kubwa sana ya Singida Big Stars pamoja na Young Africa, nikiwa na wajomba hapo.
Sherehe sherehe hiyo ya
Wajomba, habari yenu?
Oh, ya harusi imeshatimia, sherehe hiyo, sherehe hiyo,
harusi imeshatimia. Sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe
Sherehe ya jana au leo jamani?
sherehe hiyo ya harusi imeshatimia.
hiyo ya harusi imeshatimia. Ya harusi.
Azizi ameoa, kama inauma Azizi kuoa, kama inauma Azizi ameoa.
Tamtuza huyu. Bas bas. Lete mic.
Kulikoni tena?
Wajomba
Limepigwa mpira nchereko, harusi imetimia.
timia
Singida nkala kichapo goli mbili kakalia.
kakalia na
Mechi ijayo acheze Mobeto, mashemeji tumelizia.
washemeji tumeridhia, wajomba
Wajomba hatufungi ndoa peke yake, tunafunga hadi magoli.
na magoli kudadade.
Mechi gani hiyo mnasema acheze Mobeto? Hiyo mechi gani acheze Mobeto?
Kudadeki hiyo inakuja.
Mechi na Simba,
Mechi na Simba.
Aanze Mobeto, yani nafasi ya Ziki aanze benchi.
mechi ya Simba striker haraka Mobeto.
Kwa nini mmeamua iwe hivyo wajomba?
Mashemeji tushalizia wajomba.
Wivu, wivu mama, wivu, wivu kolo, wivu.
Wivu, wivu, wivu.
Hivyo nafikiri kuoa Mobeto mchezo eh?
Kwa hiyo mmeridhia kabisa mashemeji.
Tanzania sweetheart.
Do ayuni
Na Nice Azizi ameona nini? Kazunguka kote.
Ayuni
wanasemaje? Wanasema Azizi kumwacha Mobeto hawezi,
Mobeto hawezi, yeye hawezi.
Watu wanasema eti.
Kwa sangoma uchawi mafundo saba
karogeni kwa uchawi Azizi kikashazama Mobeto ndo jini mahaba.
jini mahaba
Harusi tunayo tuna
tunayo na tunatamba nayo.
Kwani tunaongelea harusi na tusiongelee mechi ya leo jamani?
hii. Kwani bwana harusi atoka wapi?
Aha! Kwani bwana harusi hajacheza? Kwani wewe hujamuona?
Hajacheza bwana harusi.
Na performance yake mmeonaje bwana harusi?
Hoja muona bwana harusi.
Maana jana ndo ndoa afu leo amepangwa.
Aha. Sasa ngoja tukujibu kimpira.
Hayo mwachie godi.
Bwana harusi kacheza katika kiwango kikubwa. Kwanza tumpongeze Stefano Aziz Ki, wananchi makofi kwake. Makofi kwake mengi kwa sababu wachezaji wengi wakiwa wameenda kwenye harusi huwa wanaomba hata kalikizo kwa ajili ya kwenda kupumzisha akili. Ndoa sio jambo rahisi, ndoa ni jambo zito. Na alafu ujiulize, ndoa ambayo amefunga Azizi, ametoa mahali leo, ameoa kesho, kesho kutwa mechi anacheza Yanga na yeye anacheza. Yaani Azizi unaweza ukamfananisha na raia ambaye amezaliwa pembeni ya jengo la Yanga. Yaani ana uyanga mkubwa ndani yake ambao hajawahi kuwa nayo mtu mwingine yoyote. Lakini pamoja na changamoto zote za mitandao ya kijamii, pamoja na changamoto zote ambazo watu wanazungumza kwenye media, manake unaweza ukasikiliza kipindi cha michezo sasa hivi nchini, unaweza ukajua hichi ni kipindi cha marehemu Dida.
Mtu anaacha kumchambua Mpumelelo Dube, anachambua
Yaani mtu anaacha kuchambua mpira, anachambua ndoa. Kimekuwa hicho kipindi kina Juma Lokole. Mimi mpaka nikanajiuliza hiki kipindi cha michezo au cha Juma Lokole? Yaani ujue kuna muda unabaki mshabiki wa mpira, unaweza ukawa hujui masuala hayo ya ndoa, umeachana nayo. Wewe unataka kusikiliza mpira, wale wanachambua mpira. Unawasha redio unasikia Azizi ameoa, watu wako bize na harusi. Hivi unajua kwenye harusi kulikuwa na vijola.
hii mechi ngumu, sijui nini.
Harusi ilifanyikia jamani, tuko kwenye kipindi cha michezo, tunataka tusikie wachambuzi mnazungumza.
Lakini aliyeoa pia ni mwanamichezo lakini.
Ni kweli, lakini ina muda wake. Kuna muda inabidi watu wasikie mpira vyake vya ndoa.
Sio muda, kuna vipindi vyake. Yuko sijui leo jana, sijui vingine vinaitwa sijui mashamsham.
Na leo tena ni nini mashamshamu, hao ndio wenyewe wenye vipindi vyao.
Kina Idris Kitaa.
Hasa kama dume zima.
Eti wewe unaenda kwenye kipindi ambacho watu wanataka wasikie Mpumelelo Dube ataingiaje, Mpumelelo Dube ana goli ngapi? Wewe unaenda kuchambua eti Mobeto.
Hapo sio kama mechi zimeisha. Kuna mechi imecheza Tabora na Fountain Gate, kuna mechi amecheza Swiss Singida akacheza na JKT, sijui nani chambueni mechi.
Hawafuatilii, wanasubiri Yanga acheze.
Halafu kuna kitu kimoja kimeingia kibaya sana. Prince Mpumelelo Dube, narudia, Mpumelelo Dube ana goli 9, assist 7.
Prince Dube
No.
Kukunyie. Hamna hata mmoja anayeweza kuandika, hakuna hata mmoja bata shumni anayeweza kuandika kwamba Dube ana goli 9 na assist 7, mchango wake kwenye magoli ya Yanga.
walumbuka wakubwa. Ndo yale yale, ndo yale yale. Wivu, wivu, wivu.
Wivu kolo wivu. Hata kama unatumwa, Unapewa hela lakini kuna muda mpira unakusuta.
Sawa, Godi.
Unapoa, tulia. Kaa kimya wewe.
Godi unanipokea?
Tulia.
Sawa, nimetulia.
Wakati namuongelea Prince Mpumelelo Dube, watu waliandika sana hapa kuhusu bouncer. Migoli yenyewe ilikuwa ya penalty. Chuma kinafunga magoli open, watu wanacheza kabisa kwenye mfumo. Mtu anafunga goli, amwandiki. Hutaki niwaambie, mtu anatoa assist 7. Yupo striker wa namna hiyo.
Basi Godi utawa mimi naona utamuua Godi, mwache.
Alafu nyie
Sawa, la mwisho mashemeji
Mashemeji tuna majambo.
na hii harusi huyu.
jamani, tuzungumzie walau kidogo performance ya Pacome siku ya leo, kwa sababu wengi wamedhihaki, wanasema Pacome leo
No, sikiliza. Kitu kimoja, kaa subiri, siku mbaya kazini.
Siku mbaya kazini. Wewe uikubali.
Wanasema leo mbaya kesho.
Nzuri. Nani amjui Pacome?
Inna ma'al usri yusra. Nani asiyemjua Pacome?
Siku mbaya kazini ipo.
Ukisema umjui tuna kila mechi tunarudia. Kama amekufunga unamjua.
Umjui? Nani amjui? Hawamjui Pacome?
Wanamjua basi. Wanamjua.
Hapo nyie kawaambieni.
Shemeji, wae mjomba, twende mjomba.
Kawa ngoja Mzize, Mzize.
Shemeji Godi kaongea sana, wewe hujaongea chochote kwa sababu wewe sio muongeaji, mwimbaji, basi fanya shairi kidogo.
Mzize. Mzize. Mzize.
Clement goli 10.
Ana goli 10. Mzize. Nani anasema? Kuna mtu anaongea?
Watu hawataki kuandika hao makala. Kwa nini?
Kwa hiyo salamu ya tarehe 8 mnasemaje?
Bwana mnipe shairi la Mzize.
Akianza namba 9 ni lazima awalize.
Kianza namba 9 zima
Nyavu anazitikisa ni Clement.
anazitikisa menti Mzize goli 10 hizo.
Goli 10 kafikisha.
Ligi Kuu Tanzania
Kama unampenda Mzize makofi matatu.
imetatuliwa.
Inatosha.
Pumau, salamu ya tarehe 8 kidogo tu, salamu ya tarehe,
Clementinho.
Salamu ya tarehe 8.
mnawaambiaje majirani zenu?
Wewe mbona una haraka?
Tunahesabu, sikiliza, 1 mpaka 10. 1. Tunaanza.
1,
Yanga inavutia ndo klabu namba 1.
2,
Makombe tutachukua mpaka watu kubali.
3,
Uwanjani tukiingia si chini ya goli 3.
goli 4,
Kama wao wanabisha walete timu waone.
5,
Inanikumbusha mbali tuliwakanda goli 5. Ya nini kuficha ficha tuliwafunga madunduka.
6, picha picha madun, 7,
Mpira wa nchi Yanga pekee ndo baba.
8,
Kama wao wanabisha tukutane tarehe 8.
tarehe 9,
Hapo ndo anapojua Yanga inatikisa. We ukimuona kolo mpige hata mkumi nani?
10. Mzize. Sio yeye, sio yeye, sio yeye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.